Si wewe unatendaga dhambi, ni ile dhambi inakaa ndani ya moyo wako.
Ndani yangu.
Aha.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema liko baya.
Aha, kila nataka kufanya, nataka kutenda mzuri, najikuta nafanya mabaya.
Mabaya.
Nataka kupendeza Mungu, nakuta namkasirisha.
Na
Aha.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani.
Kwa utu ni nani? Kirohoni, utu wa ndani na ufurahia sheria.
sheria.
Aha.
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo bali inanipiga vita na ile sheria zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Hapa sasa tutachora kama mtu. Kuja. Tuchore mtu na mtu ako na kichwa mzuri. Hata masikio yamewekwa. Chora mkubwa, mtu sasa. Hapa kwanza ungeweka round hivi, mtu ako na kiraundi. Mweke miguu. Haya. Sasa nataka kuelezea utu love, andika love ndani. Kwa hivyo ndani ndipo dhambi inakaa. Andika dhambi ndani, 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 ndani. Juu uovu. Hapa nje. Kwa hivyo dhambi inafanya kazi kwa moyo, naye uovu unafanya na nje.
Nje.
Bwana asifiwe. Ndipo imebidi nichore, ndipo tuelewane. Keti chini. Nitarudia tena. Aha, dhambi inakaa wapi?
Ndani.
Ndani. Naye uovu unakaa wapi? Na ndipo nasema niliona na juu na nini?
Nje.
Hebu turudie hiyo mstari. Kuja tena hapa. Hapa tuweke mawazo. Mawazo. Aya, aha, rudia.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani.
Kwa hivyo na ndani anafurahi, lakini na ndani dhambi.
Anafurahia. Iko.
Aha.
Lakini katika viungo vyangu
Viungo ni gani? Ni mwili. Tunaelewa? Viungo ni nini? Ni mwili. Aha.
naona sheria iliyo bali inanipiga vita na ile sheria ya akili zangu
Kwa hivyo abu, wacha haraka. Sheria inafanya vita wapi? Sababu ya sheria.
Ya sheria.
Alafu tena inafanya kazi kwa mawa.
Wa mawazo.
Kwa hivyo dhambi inafanya kazi mara ngapi? Wewe mgonjwa. Abiwe mwingine utagogo. Ya kwanza ni wapi? Ya pili? Ya tatu?
Mawazo.
Biblia inasema aje? Rudia Biblia.
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo bali inanipiga vita na ile sheria ya akili zangu
Kwa hivyo sheria inafanya kazi na vita na mwili na mawazo. Bwana asifiwe. Ndipo ithibitishe dhambi.
Dhambi.
Tumeelewa? Na mnakumbuka tuko na mafundisho kuokoka mara tatu. Mawazo, mwili, rohoni. Na nyinyi mlipe Mungu wapi? Rohoni. Na hiyo roho ndio iko na dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo ni kusema haiko. Tuendelee.
na kunifanya
Mpaka hapo tumeelewa au nirudie? Oh, aha.
mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Kwa hivyo sheria inateka nini?
Kila kitu.
Inateka mawazo, inateka mwili na inateka moyo. Kwa hivyo unakuwa mtu nowe mundu wa Ngai.
Mtumwa.
Sadaka unatoa, kuiba unaiba, kanisa unaenda, kila kitu unafanya, lakini wewe ni mtu wa dhambi. Tunaelewa? Aha.
Ole wangu maskini mimi!
Kwa hivyo akaona ole wangu mimi Wambui masikini. Kwa hivyo wewe ni masikini. Na, lakini unajiita tajiri. Lakini wewe ni masikini kirohoni. Aha.
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Hapo tumefika. Bwana asifiwe. Ni nani ataniokoa na hii mwili wa nini?
Amen. Wa mauti.
Sababu si mwili sasa umekufa. Na umekufa sababu dhambi, maovu na mawazo inatawaliwa. Mawazo ndio inakuhukumu sana. Mawazo ndio inakuambia wewe ni mwenye dhambi au ulifanya maovu. Bwana asifiwe. Maovu tulielezea, najua hujasahau. Maovu si tunajua usharati, kutamani, barabara, barabara ni nyingi sana hii. Tukaona inatuweka nje, si ndivyo? Na tukaona mama yake ni nani au baba yake ni nani? Ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo usisahau. Hiyo inatawalia na juu. Maovu na juu Naye dhambi ni kitu kimoja tu kinatawalia na ndani, kinatuma hizo vitu vingine vyote zimee. Na tunataka hii wiki ingine tukizing'oa, ukuwe mmoja wa kujua ziling'olewa aje. Na hakika 100% utakaa umefurahia. Na utakaa mtoto wa Mungu. Hata unamwambia rudi twende, na sijui utarudi siku gani. Yaani hata we umekaa, hata we malaika chukua karudi, sababu hata unajinjoi katika wokovu. Watu wengi hawafurahii wokovu. Unaona wokovu kwao ni kama mzigo, na wokovu kwao ni kama laana, wokovu kwao ni kama uchungu, mpaka unaelira ndahonokire niki tondu nĩ ta mathĩna ndagĩrire kũndũ kũrĩkũ, au nilijienda kujiletea laana. Wenzako tunaendelea. Twende Kumbukumbu ya Torati. Mpaka hapo tumeelewa? Kwa hivyo itaweza kufutwa. Haya. Kumbukumbu ya Torati 27 inaelezea laana. Inasemaje? Kumbukumbu ya Torati 27:26. Ndĩrerethera kĩrumi rĩu. Laana. Hasira tumeelewa hii? Sasa tunaingia laana. Na ukuwe makini. Kumbukumbu ya Torati 27.
27:26. Na alaaniwe asiye yaweka imara maneno ya Torati hii kwa kufanya, na watu wote waseme amina.
Ati afanya nini?
Alaaniwe.
Mpaka mumecheka. Mtu ashiki Tora. Kwa hivyo tulishika au tukushika? Ati tulishika. Hatukushika, tulibarikiwa, tulilaaniwa. Hebu soma vizuri.
Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alaaniwe, sisi tukushika hata moja. Kwa hivyo tulibarikiwa, tulilaaniwa.
Tulilaaniwa.
Tulilaaniwa. Kwa hivyo tuko chini ya laana. Aha. Endelea. Imeisha. Oh, laana inaanzia 27 hapo 26.
Tuanzie
Sitaki tuisome sana. Ninataka uende ujifundishe we mwenyewe.
Imefika 26.
26, hizo zote ni laana. 27, kuanzia 27. Inaongea kuhusu laana. Kwa hivyo ukifika kwa nyumba 27 kuanzia 1 soma. Usikie vile umebariki. Kwa hivyo sisi tuko chini ya laana. Vile umelaaniwa. Alijabarikiwa, wewe ni laana tu. Na ndipo unakutaka biashara ukiweka inakufa. Ukioleka ndio inaisha. Pesa ikikuja inapotea. Sababu kwa ada laana. Bwana asifiwe. Twende Kumbukumbu ya Torati 28.
28 mwanzo.
Hapo 28:15.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Aha, kwanza sinaambiwa laana hizi zote. Haya, anza. Sasa tutaenda brrr, papa. Hiyo mtu atakai kuisoma sana. Haya, aha.
Utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa pale unakaa, baka neighbor anakuinukia, baka paka ikutaki, baka panya inakukataa sababu umelaaniwa. Aha.
Utalaaniwa na mashambani.
Na mpaka mashambani hakuna kitu inatoka. Unapanda unasema ni jua. Kwani hawa wengine kukwako jua? Watu kwanza tuna ahadi. Mwaka kwa mwaka shamba zetu zinakuwa green green. Aha.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Mpaka unapo kukandia, mnajua ni kukandia chapati? Mnajua ile kukandia chapati? Unakuta unakanda chapati inaanguka. Inaanguka chini, jua umelaaniwa. Unaenda kupika chapati inakuchoma. Hujai kuona vitu kama hivyo? Eti nyinyi hamuonaji? Unauliza mtu, no, ulichomeka ati nikipika chapati, ustahili kuongea. Juu ni laana inafanya kazi. Wagĩrĩire kwaria. Mpaka ukikatakata mboga inakukata. Ina hasira na wewe. We ni laana. Ati nilikatakata mboga, si unyamaze. Si wache kuongea. Aha.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utoto wetu, na ndipo unaona saa yote tunawaombea ati wakuwe namba moja na walilaaniwa. Yao ni mikia. Aha. Utalaaniwa mpaka utumbo
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako. Aha.
maogeo ya ng'ombe wako.
Ng'ombe ukizaa unasema zinakufa zimerogwa na ni wewe umelaaniwa.
Hakuna pahali ng'ombe imerogwa, ni wewe ulijiroga sababu haukushika torati na unasema ni Sayuni, si useme ni Sayuni kwa laana. Hapa ni laana inafanya kazi. Aha.
Na wadogo wa kondoo zako.
Kwanza ng'ombe inakufaga wakati imezaa au inabakisha kuzaa. Haikufagi bila mtoto kwa tumbo. Mungu analetaga hasira zingine kali sana. Aha. Mimi naambiaga mchawi niroge sababu wewe nitakuendea kwa Mungu. Lakini laana ya Mungu nitaenda wapi?
Hakuna.
Mimi mchawi hawezi kunibababishia. Na sure watu wengi wamejua tumepigana. Mundu mugo. Oh, akere turungi. Doge. Na ndingiaga gukoma. Mimi siogopi uchawi. Hakuna kitu kama hiyo. Uchawi. Mimi mtu wa Mungu. Apia huyo mwingine unaogopa jueni wa shaitani. Ukijua wewe ni wa mtu wa Mungu unawaambia situme. Hata siwezi kujali. Mtini urogi. Mimi unajua watu wengi hapa nimedili nao. Wanaongeaga kuhusu mashaitani sababu wao ni mashaitani. Unajua nikianza ministry yangu ya huduma nilianza na kupigana na mchawi wa kwanza wa kutoka Tanzania. Wewe hujapigana mpaka na mchawi. Wewe ni unapiganaga na panya na ni ya Mungu aliumba. Na jagadi na ni ya Mungu. Mimi ni mchawi. Nilimkuta kwa baba mkubwa. Leo sijakuja na mama angekuelezea vizuri. Auwe babu yangu na nilikuwa kwa kazi ya nyumba. Mungu, na ndio wakati Mungu ananitokea. Sikuwa najua Mungu anakaaga aje. Mimi nilimuona na sitaki kumuona tena. Na sasa nilimuona tena sitaki kuona rĩngĩ. Reke ngamuone igũrũ. Mambo ya Mungu ni ya maajabu. Nilifika mtu wa Tanzania auwe guka usiku nikaingia. Tulipambana. Na asubuhi yake mapema watu wengi wameenda nyumbani. Nilimfikisha karibu na stage, kumkibisha nikiwa kwa roho kama nimefunga macho hivi. Wacha hivyo nyinyi mnafuga mnafuja vitu. Mimi nikupendea kwa barabara. Mchai na yeye hapa tunapelekana bio. Nikamfikisha pale Mungu aliniambia, nikarudi. Nikaanza huduma. Huyo ndio mganga wa kwanza tulipigana naye. Wa pili tulipigana naye Mashako. Pastor Wamoni ataweza kukuambia. Watatu ni hapa. Mama kosa mwanamke, sikia kukosa adabu. Mwanamke ni mtu wa kutisha mimi. Akaniambia niamue. Naamua nini? Na pale Mashako nilifukuza watu wawili. Nilifukuza nabii na nikafukuza Murogi. Sasa ati nitorokee Murogi. Ambia huyo mwingine, wewe hata pengine ni ng'ombe ilimeza manyasi, ukikuta manyasi ati ni uganga. Watigaga iwana. Aragia maundu male. Watu wa roho saa ingine wananisumbuaga sana na ninawachukia, hawajui mambo. Wakikuta chura ilikufa na ni yeye aliipea dawa, anasema alirushiwa. Sababu akili zake zilirogwa, hayuko normal. Kuliko ufikiria vitu vizuri, hata wewe ukaje na afya mzuri. Unaona ndio unaishi maundu mega, afya yako ni mzuri. Bwana asifiwe. Lakini sasa hiyo yote atukihigwo umerushiwa na ni wewe uangalie chini. Angalia chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu vingi ambao mimi nimepitia tuma nigundue kuna Mungu. Wewe umepitia vitu ya mchezo mchezo. Sisi na Wajoni tunajua vile tunaongea. Hakuna mtu mwingine amepitia shida, ni mimi na Wajoni. Wakanitha tiga na ni mundu uria Ngai na mĩrio ũguo nĩ ũroka ndehera mũrogi anyitĩte ũguo. Anjĩre ũyũ nĩwe ũndogaga, ma nĩngagũtua Ngai. No kuga atĩ nyonirio, no wonio tondũ nĩ ũramwĩci iroto cia Ngai kama niko na msichana wangu pale anapendaga kuota na mkatasawa kuona vitu vingine usiku asitupigie mduru.
Ndĩramwĩciria.
Asema anakibishwa na nyoka na niwe wonire gĩbindi gĩake.
Kĩa nyoka.
Nasema hebu poesha haraka tondu nĩngũmenya rũciũ rũcinĩ mamu nimeota na nyoka. Shosho akinikibisha sasa tuwekelee shosho ni nyoka na ndiye aliona TV. Kwanza watu wanajuaga wanaotaga tiganai na TV. Andu marotaga na tiga gwiciria muno. Watu wana, unajua utaweza kukaa uwaze. Ni mara nyingi sipendagi nini ndoto. Sababu pengine ulikula alafu ukaona Nigeria alafu kuja kunisumbua na ndoto ya kushiba. Huh? Hakuna kitu kama hiyo. Tuendelee na maandiko.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo.
Watu wa Mungu, nataka uangalie huyo mwingine na umwangalie vizuri. Umwambie vile ulitoka ustahili kurudi hivyo.
Vile ulitoka hustahili kurudi hivyo.
Ulitoka bila kitu, Jioni unafaa urudi ukiwa na kitu. Ukiona ulitoka bila kitu na ukarudi hivyo, umelaani. Mimi nimesema ni maandiko. Unaenda hivi, ukirudi M-Pesa ina kitu. Eha, au kapata bagi kamebeba au kwa mfuko ina kitu.
Ina kitu.
Lakini mtu amelaaniwa anatoka hivyo na anarudi hivyo sababu amelaani.
Anarudi. Amelaaniwa.
Na unajua ni hasira inaleta nini? Laana.
Laana.
Hasira inaleta laana.
Laana.
Bwana atakuletea laana na masaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
Oi, no wina ya Gikuyu hau amaigue. Ni nani yako na ya Kikuyu? Hiyo ngapi, mstari wa ngapi?
Wa 20.
Wa 20.
Jehova nĩagatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi o na kũnyarirĩka, na ũtũũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na guoko gwaku,
Nĩkĩo tũkũmaga wa kanitha thaa ciothe, ti kwenda na wa Mwangi. Bado huyu mtu hasira ulete hasira ulete wathi gwĩka ũũ ũgakũmwo, wathi gwĩka ũkerwo ndũneka wega, wathi gwĩka ũũ nĩ ũthũkanire.
Laana. Laana.
Hakuna, ni hasira imeleta hivi vitu vyote. Asifiwe. Hasira inaleta rĩu hatirĩ ameni. Ĩra ũcio ũngĩ ona wage kũigua matũ nĩ maraigua.
Amen. Nĩguo.
Laana inakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumepanga vizuri vile hizi vitu zinakuja. Aha.
o nginya ũkaninwo, o na nginya ũthire,
Ũthire, ũnithire. Kwa hivyo ũgũtũra ũkũmagwo nginya ũthire. Wamothi akauga nĩ mathaini rũ ũtanyendete kũũ. Mathaini rũ ona ndarĩ na thĩ amwendete mũno.
Na thĩna.
No nĩ atĩrĩrĩ, haha tũbangĩrĩre wega.
Amen.
Kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩhia, kĩa kerĩ waganu, nĩ waganu waku mũnene mũno.
Nĩ wĩhia. Waganu.
Wa gatatũ,
Watho.
wa gatatũ, hasira. Naguo hasira inaleta nini? Laana. Rĩu tũcibange wega. Kĩa mbere wĩhia, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ watho, gĩa kana, gĩa mũico, kĩu kĩngĩ mũico,
Waganu. Marakara. Laana. Judgment.
indo icio ũkuĩte
Nĩ nyingĩ.
wĩ ũmwe. Rĩu wagĩrĩire wĩ mũndũ ũmwe ti erĩ, nĩ nyingĩ cina ũritũ.
Nĩ nyingĩ. Cina ũritũ.
Ũthire wĩ muoyo.
Rĩu tũraugaga manumaga nĩ wĩiru, gũtirĩ wĩiru ũraiguĩrwo. Rĩu ũcio ũngĩ hatirĩ wĩiru ũiguagĩrwo. Wĩiru wĩ nacio ti cia cũcũ, cia cũcũ tũkũgũra cuka cithire, cia guka tũgũkũra gabuti cithire, cia mami tũkũmũgũrĩra gĩthikati cithire, no cia Ngai hakuna kitu tunanunua.
Kabuti. Na gacuka.
Hakuna.
Wambate na wage kwĩhinga, laana ikiwa juu yako iko juu yako. Na andũ aingĩ gũkũ nĩ irumi menacio, na nĩkĩo ũkerwo wĩ mũrathime no irumi ciha.
Ci hau.
Aya tũthiĩ na mbere. Onawe ũrakĩona wĩ mũrathime no irumi kaĩ cirakũreka.
Ima.
Aca.
Aha.
o gũthira narua.
Aca ngwendaga Gĩthwaĩri. Kwanza ũgũthira ona ihenya, ũgũtũra wonagĩrwo kuonerwo nginya mũndũ wa motorbike agakũnegenera na nĩ ũramũrĩha. Akureka ngũtwarire kũnene atĩa? Yaani mtu wa motorbike anakupigia makelele. Aha.
Kwa ule uovu wa matendo yako uliyoniacha kwayo.
Aha, ni nini inaleta hii yote? Uovu. Sababu uliniwacha.
Nilimuacha.
Aha.
Atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Haya, thoma na Gĩkũyũ hau wa kanitha igue na eku. Arĩ kuo.
Jehova nĩagatũma ũrĩre o nginya hĩndĩ ĩrĩa akũniinĩte weherio bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku.
Bũrũri nĩ ũkawona nĩguo, na nĩkĩo wa matũra ona gĩkoroba nĩ gũthira kĩrathira, no ndũgagĩgwatĩra. Mũtumia ũngĩ oke ageke atĩa?
Akĩgwatia.
Tondũ nĩ agakũnina, tondũ kĩrumi gĩake ũkona irathimo, onawe ũkona ama rũciũ nĩ promotion, no rũciũ nĩ kũingatwo ũraingatwo wĩra. Nĩ kũingatwo ũreka atĩa? Tondũ kĩrumi kĩratwarana na kĩ? Maraka kaũndũ kanini mathĩna, yani kakitu kadogo kamelete shida, sababu laana iko juu yako.
Marakara.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhambi tukiwa nayo inatuletea mambo machafu sana, na wakati wote na yote yote ni dhambi, na ndio ninataka tudili na dhambi sana.
Amen.
Sitaki tudili na uovu na sheria. Dhambi ikiondoka, kila kitu kimetoroka na wewe umekaa na amani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba ya hii yote ni dhambi.
Ni dhambi.
Si unaona dhambi pale iko?
Eh.
Aha.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
Gathũri, gathũri, gathũri. Karĩa kagambaga si si, ukauga nĩ heho, si baridi, utagongwa na kifua kikuu. Kwanza kinaitwa kikuu. Kahoma. Tarora ũcio ũngĩ kana ena homa. Ĩrĩa tũrokire ĩreĩta corona. Kĩhoma gĩtagathira. Ugage nĩ allergy. Na nĩ kũgũthwo wĩkĩte atĩa? Unajua nilifundisha hii ikatuma homa yangu ishe. Walinijua nilitaka kufundisha. Nikashika Mama Karo wa George wakaniambia, mchungaji, tunataka utufundishe kuhusu laana. Wakati nilisoma hapa, mpaka nilifikisha ati homa haitaisha. Kwa hivyo hii yangu inakosa ni laana. Nikasimama mbele ya Yesu. Ati atia turana magacibũ pipi anakawika pipi au taka na amani pipi. Na unaongeaga kama mzungu hapa. Wewe umelaaniwa, umegongwa na homa na kifua kikuu.
Personal. Personal.
Aha.
na kwa kuwashwa
Na kujikuna kuna
na kwa hali ya moto
na kusikia kijoto na kwa
na kwa upanga na ukaufu
na hiyo sijui ni nini.
na kwa koga,
Hiyo sijui ni nini.
navyo vitakufukuza hata uangamie.
Hiyo yote ndio umewekewa, itakufukuza mpaka uangamie. Tuendelee kidogo, kuna pahali nataka kuangamiza watu kidogo, halafu nitoke nikuache hapo, sababu nikumaliza na maliza. Atusomea na Kikuyu atirogora uga muthiome na Gikuyu. Aha.
22 kana 23.
22.
22.
Jehova nĩagakũhũũra na ndwari njũru cia kũniina andũ,
Ndwari njũru cia kũnina andũ. Aha.
na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, na kũrugĩka mwĩrĩ, na gwakia ciĩga,
Mũrimũ wa mwĩrĩ. Aha. Kũrugĩka. Na gwake, yani ũkaheaga ciĩga ciaku ciothe nĩ ciratu, viungo vyako zinauma. Aha.
o na kũhũrwo na rũhiũ rwa njora,
Na kutandikwo na aha.
o na rũhiũ rwa gũcina andũ, o na mbuu iria irathathagia irio,
Aha. Ibu irio waruga irio hwainĩ rũciũ. Ha? Ugage nĩ ciana ciratangĩrĩire. Lakini kutandikwo. Na unajua umepika nyingi kule kesho lunch. Sasa Mungu anajua hiyo utakula. Jua oh nicio ciretwo maũndũ tũtaramamenya. Endelea.
Namo maũndũ macio magũthingate o nginya ũniinwo o kũniinwo.
O gũgũthingata nginya meke atĩa?
Manine.
Aha.
Na rĩrĩ, matu marĩa mũtwe waku nĩmagatuĩka o ta gĩcango,
Kuma magatuĩka tarĩ gĩcango. Aha.
o nayo thĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhuro waku ĩtuĩke o ta kĩgera.
Ĩtuĩke kĩgera ruo ĩno. Thĩ ũiguage kaba ni kukufa. Ndivyo ni vile. Aha.
Jehova nĩagatũma mbura ya bũrũri waku ĩtuĩke o ta mũhu na ta rũkũngũ, nayo.
Aha. Nĩ ũguo reke tũthiĩ rĩu Gĩthwaĩri-inĩ.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa zitakuwa shaba, na nchi itakuwa chuma.
Kwa hivyo ndipo unaona watu watoi kitu kwa shamba sababu laana imefanya nini? Imeanguka. Unalima, unaweka pesa nyingi pale pale, hakuna kitu inatoka. Hujai kupanda na unasema ni kurogo. Ulirogewa wapi? Umerogwa yani mpaka amezuia vitu nani? Mvua ya Mungu. Vitu vingine wachani pengine neighbor anagetha, wewe hujagetha. Mvua ya Mungu ilinyesha, Mungu mmea utafanya nini? Sisi katika kitabu ya Numbers tunasema Israeli watarogeka. Kama ni Israeli huwezi kurogeka. Aha.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga,
Hebu enda haraka haraka, kuna kitu nataka.
itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba.
Imagine. Kwa adui zako. Na ndipo unaona Mungu ni kuaibika, tunazidi kufanya nini? Kuaibika. Machoni ya nini? Ya adui. Ulikuja na njia moja, utafukuzwa na njia saba. Na hakuna mtu anastahili kutorokea. Adui anafaa atoroke. Lakini saa hii adui ndiye anafanya nini? Si Niko na watu wengi Tuesday, Wednesday wanahama kwa ploti ati sababu iko na ni nani anafaa kuhama? Ni wewe mtu wa Mungu au ni wa shaitani?
Shetani.
Aha.
Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
We, Ngai nĩagatũra na maho?
Mahũha.
Mimi wekaga mahoha namchukia. Mtu anakuambia niombee nini? Niko na jifu na huko nyuma unajua. Oh, haleluya. Huwa amepigwa na majifu. Huyu ako na laana ile kale. Ahũrĩtwo na ihoha na nyunjĩ nginya ndangĩ mwingine anapigwa kwa mdomo. Mungu atakutandika. Aha.
na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa,
Aha. Aha. Mjikuno. Muhere. Aha, tuendelee.
pia kwa wazimu
Kwa wasimu. Ati alifikiria mpaka wende simu ikafanya nini? Ni laana na hasira. Aha.
na kwa upofu
Ndipo unaona nikifanya unabii nikupe siri. Nikupe siri leo. Si nikija tu ati ng'ombe simami kwenyu. Okay. Naelewa, haleluya. Koko kwena keru? Ndipo unaonaga sikuwagi na mambo mengi. Mimi unabii wangu nafanyaga kwa neno. Natumiagia neno. Lazima nikutafute wewe kwa hizi vitu. Na ndipo unasikia nikiambia mtu kuja ujifundishe imani na mimi. Mimi sikufundishagi imani, nataka ujitambue wewe ni nani, wewe umelaaniwa, wewe ni mwenye dhambi, wewe uko mbali. Ninakuwa na kasi rahisi sana mimi. Nisikie Wamoni anabeba mimba inatoka, iko kwa Bible. Nitakulaani mpaka uzao wako. Okay. Mahuu unashika inatoka. Oh, kwa hivyo huyu mtu ako na dhambi. Okay. Mungu ziko. Haleluya. Rĩu sasa mimi sikudanganyagi ati nikule fungu lako. Mtu amelaaniwa unakula vitu vyake aje? Si hata yeye atakuletea laana. Ah. Na hizi hata siwezi kukwambia ufunguliwe. Unafunguliwa wapi? Si nikukudanganya. Hii ni udanganyifu mtupu. Kama unataka kujielewa, tafuta mtu anaweza kukufundisha Bible vizuri na utabarikiwa sana. Aha.
na kwa bubuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala
Aha. Hapo nitaelezea. Utakuwa kama kibofu kupapasa, hakuna baraka unao?
Naona.
Hakuna njia unao?
Naona.
Njia zote ziko na kazi yako ni kupapa.
Na giza.
Hiyo kesho kuja unakuta giza imesimama tayari. Uelewa, hasira na laana zinafanya kazi. Aha.
wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapatakuwa na mtu.
Hauna mtu anarudi upande wako, kazi yako ni kuone. Ni nani alikumwa choo juu?
Kuonewa.
Ni Mary. Na hajaingia mpaka choo. Mpaka kwanzia juzi hajaingia choo. No Mary akiara igũrũ ni Mary. Kazi yake tu ni kuonewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inafanya nini? Inafanya kazi. Amatora kiuga githire.
Utakosa mke na mume mwingine atalala naye.
Ah, ngeithi ũcio ũngĩ. Mwĩre ndũkoragio wagire mũtumia nĩkĩ? Nĩkĩ? Utawakosa. Na sasa wewe utatafutwa na mwanaume mwingine. Na mũtumia waku hau nĩho ndĩrenda gũgũthũkia. Na nginya ng'ombe yaku nĩĩgakamwo na ndũkanyua iria ng'ombe mũhingĩre
Na hongererwo.
Hongererwo hau.
ona nyama wĩ mũhinge ũkĩrĩ mũrume. Aha, tuendelee.
Kamande ndanongerera hau.
Tukamate nĩ wongerera.
Sijaongezea.
Ah, tuendelee.
Utakosa mke na mume mwingine atalala naye.
One. Na hiyo ni kitu inaendelea saa hii. Sijui kama mumeona. Unaenda unarasheria mutumia, ni kijana wa makaa anamchukua. Ni Biblia inatimia. Ni Biblia. Wewe ugatura na kware. Kadenge yenye ubekea matumbĩ. Atachukuliwa na mtu mwingine. Ero ucio ũngĩmenyerera kĩrumi na marakara we. Na sasa kuna mtu mwingine anakujaga hapa unasikia kucheka. Ti bibi yangu alichukua na rafiki ni ukamũgũra. Na ũyũ nĩ neighbor. Rĩu ũyũ nĩ muoe. Ũkarigwo nĩ ũkũmwĩra nĩ Ngai.
Utamwambia ni Mungu amefanya hivi. Mara nyingi watu wamekuchukia ukiambia mtu ni Mungu, mnakosa kuelewa. Endelea.
Utajenga nyumba usikae, utapanda
Utajenga nyumba na utakaa. Unajenga unakufa kesho. Na unaingia Saturday. Itaingiwa na mwingine. Ambia huyo mwingine utapanda mzabibu, utakula mzabibu.
mizabibu usile matunda yake.
Ukuli sababu asa siko juu. Sasa kitu kikali. Kitu kikali haiwezi kuingia kwa tumbo.
Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake.
Aha. Ndagwira ndũkanarĩe nyama. Ng'ombe nĩ ĩgathĩnjwo wa moni. Kamera rĩu niĩ ndirĩaga nyama nginya thubu yayo ndũkanyua na nũ mũtuĩri nĩ ũmĩrĩithĩtie. Hii ni hasira inaleta laana. Aha.
Utanyang'anywa wako kwa jeuri, usirudishiwe.
Kuna neighbor hapo ananiambia mimi bishop nanunua jogoo zinabebwa, nachukua kuku zinaenda. Mungu amesema utanyang'anywa, na hii ni kunyang'anywa kilazima, na ni Mungu amekubalisha. Aha.
Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa.
Mbũri ciaku ta ciakwa ingĩ ndareheirwo ciakuirwo mbũri icio. Coke ũthome maandĩko maya, ndũkũiga Bible kando. Mbũri icio ciathire ithano, Maathai agĩthiĩ nacio na agĩcihaka rangi, amageria gũcikinyĩra. Kĩrumi gĩokire gĩtonyi gĩũkaga nginya kwa mũndũ ũretanio na Ngai, gĩtirĩ hatari tondũ marakara ma Ngai mekĩ ciathire icio cirienda kũndũ tano cigĩthiĩ. Rĩu wa kanitha aramenyire gwakwa kwĩna kĩrumi, reke ndware ici cia Ngai gwakwa cikuagĩre gwake. Ukijua mambo inaharibika, kuku haki kiuruto inakuja yako inaua yote, sababu laana ya Mungu na hasira ya Mungu iko juu yetu. Hapo tumeelewa? Tutoke kwa hiyo kitabu na uende usome vizuri. Tuende Yeremia. Leo naongea kuhusu laana. Yeremia 11:3. Hiyo nikisema tumalizie mtaboeka. Hii inakaa, unajua laana na sheria ni the same. Zinataka kufanana. Hiyo nilisema nikifundisha siku tatu nita Yeremia 11:3.
Ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya.
Mundu wothe ũtaiguaga kiugo kĩa Ngai, sikia agano ya Mungu alaaniwe. Na tusikiagi. Kwa hivyo laana inakuwa. Hebu uliza huyo mwingine, Sunday tulifundishwa nini? Ana, kwa hivyo amelaaniwa au hajalaaniwa? Pengine aende kwa noti. Aja. Si urudie.
Ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanywe sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu hatutushiki, si bado laana. Sasa atakuwa Mungu wetu au atakuwa Mungu wa mwingine? Atakuwa Mungu wa mwingine. Bwana asifiwe. Nadhania kwa sia sasa hata utaweza kufundisha mpaka hapo eh? Utaweza kuelezea vizuri hasira ni nini, utaweza kuelezea sheria ni nini, utaweza kuelezea dhambi ni nini na uovu. Hizo ni ile step ambayo tumeenda. Sasa hiyo step nyingine ninakuja naye ni hukumu, tumalizie. Na nikiongea hukumu nitaongea na hukumu na mauti. Tunaelewa? Kwa hivyo sasa tutakuwa tunadili mahukumu na mauti. Kwa hivyo tumalizie sasa, tuingie kwa toba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama katika wokovu wako ulipangiwa hizi vitu vyote, wokovu umekamilika. Lakini kama haukupangiwa vitu vyote katika moyo wako, hata kama uliombewa na ukabatizwa, hiyo ni uongo, hujaokoka, hujaokolewa. Bado mambo mazito itakuwa juu yako. Lakini kama ulianza kufundishwa na ni kufundishwa, ulifundishwa, sina na shida na wewe. Wokovu inafaa ufundishwe, uelewe wokovu ni nini. Watu wengi wako na wokovu lakini hawawezi kuelezea wokovu ni nini.
Na hawezi kusema gharama ya wokovu.
Ya wokovu.
Na ndipo unakuta watu wanachezea wokovu. Anataka kufanya vile anataka, mpaka akifanya dhambi ajali.
Anataka.
Lakini sasa ukifanya maovu unajua, ai, ate unajua unaifanya kwa nini? Haujui hizi vitu vyote. Kama utaweza kusijua, mpaka ukifanya unatoroka. Ujue nikifanya uovu dhambi imeonekana. Dhambi ikionekana, sheria imesimama. Sheria ikisimama, hasira imesimama. Sheria ikisimama, laana imesimama. Hukumu Reke ndige gwĩka ũguo ndĩreka. Wacha. Sababu hiyo sitaki. Lakini sasa hii unaifanya juu juu ile utapiti.
Nitapitia.
Rũciũ ũngĩ wĩhia nĩ ruo.
Wĩhia nĩ ruo.
Si hata unaiona. Hata utataka kufanya dhambi hii. Kama imekufikisha hapo utataka hata wewe. Lakini unafanya sababu ulidhania ni kitu rahisi. Hii si kitu rahisi. Mathĩna magũtũragia nginya ũkahĩnja ũgatũgũgaga ũkarigagwo gwathire atĩa. Ni sababu mambo imeharibika.
Rĩmwe mĩrimũ ĩkaga.
Wewe kama wajua dhambi ni nini, utaweza kuitorokea.
Sana.
Hata huwezi kuiguza hivi na muwezi kukaribiana, sababu unajua uovu ukionekana dhambi imefanya nini?
Imeonekana.
Imethibitishwa. Na maovu ikionekana, sasa sheria ataleta hasira, hasira italeta laana, laana hukumu. Ha? Sababu ya hizi vitu mbili popote unasikia ndiraigua kurumana, nasikia kutukanana. Oi, oi, ni wĩhia wĩ thĩiniĩ. Ndio inataka sasa sheria anafurahia, niĩ ndikũrĩa umaga. Huyu mtu ni mkali sana huyu, na ndipo anaitwa mtakatifu. Kazi yake tu ni atafute hii, atafutaji hii, anatafuta hii. Elewe vizuri, huyu ndio ameleta hizi vitu vyote, na kazi yake anatafutaga huyu, na huyu ako juu ya mwili. Unaona mtu unamchukia, oh, usichukani, usikia. Kwa hivyo si umechukia, una dhambi au una? Alafu sheria tena anatafuta, kazi yetu ni kuhukumu. Unaonaga fulani anafaaga aje, wewe ndukirie penua sababu mpaka sasa yako hapa anakutafuta. Huyu mtu ni hatari. Kaba Ngai angĩheanire kĩndũ kĩngĩ matakaheana wa. Na huyu sheria nilikwambia tutamkuta na nani? Na maovu itasimama na nabii na tatandika watu Elijah. Na unajua Elijah ni panga, hana kitu kingine. Kutakuwa shida. Baka hii naongeaga na dhigina. Sababu hii imetesa watu wengi kanisa. Hata saa hii wengi hapa wako hivi. Kuruka na ruka. Shangilia Yesu anaweza, anaweza wapi? Na ni mdomo tu unamkula na yeye. Unadhania ukiwa na hasira na mtu ako na hasira ujue sheria anafanya kazi. Hofu iko, hofu ukiwa dhambi iko, laana iko, hukumu iko, mauti iko hapo. Oh! Hiyo kanisa si kanisa. Mungu awabariki na watendee mema.
Amen.
Bwana asifiwe. Laana mumeelewa ni nini? Na laana inaletaga
Hasira.
Bwana asifiwe. Laana inakuja na hasira. Naye hasira inaletwa na nini? Na sheria. Sheria naye anathibitisha nini? Kwenda huko. Sasa nirudie tena. Sheria analeta nani?
Laana.
Ha?
Laana.
Kwa hivyo ni nani analeta hii yote?
Ni sheria.
Kwa hivyo vitu vyote ni shida yake ni nani?
Ni sheria.
Naye sheria anathibitisha nani?
Dhambi.
Very good. Kazi ya sheria ni kudhibiti, lakini yeye anatafutaga nani?
Uovu.
Na uovu iko wapi?
Kwa mwili.
Kwa mwili?
Kwa mwili.
Na nje. Na nje ndio inafanyaga mambo Lakini dhambi iko wapi?
yote. Ndani.
Ni nani anasa hizi vitu vyote? Ni dhambi. Basi sasa tuipange. Dhambi inaleta nini?
Uovu.
Uovu unaleta nini?
Sheria.
Sheria inaleta nini? Hasira inaleta nini?
Hukumu.
Hapo unaona hukumu. Ambia mwingine pale unaona hukumu.
Pale unaona hukumu wewe.
Turudie. Dhambi inaleta nini? Uovu. Uovu unaleta nini? Sheria inaleta nini? Hasira. Hasira inaleta nini? Mauti. Imeisha? Imeisha? Utaweza kuelezea hivyo? Haya. Mpaka hapo uko wapi? Kinyamu weha. Acha nituombe. Uliza.
Nataka kuavoid hizo vitu.
Wacha haraka. Uko na uchungu ya mtoto? Mtoto bado miezi ni 6. 6. Mimba sasa ni 6. Miezi 6. Kuna miezi ingine 3. Bora tu muombe asikuje. Sababu leo umehanga kwa laana. Watu wengi wako hapo kwa hasira na laana. Wamechanganyikiwa, tuko hapo. Tunaelewa? No. Na uombe nisigojeke sabi. Sababu Mungu ataweza kunigojesha, hataki ujue ukweli. Juu ako na hasira na wewe, amekupangia kukuua. Nimesema ukikosa kuelewa hii, haki umepangiwa kulaaniwa, wanga maumano wathĩrĩirio. Hapa ndipo unaambia uko na safari ya ng'ambo, haifunguki. Uko na gari haionekani. Na nakuonesha uko na shamba haionekani. Wewe ni tajiri wapi? Kwanza ukitoka hapa unatukana. Unakuta mpaka umechotwa sababu hii vitu inatembea. Sasa kazi yako unaanza kufuja laana ya shosho. Wachana na hiyo. Hata tustahili kuongea mambo ya shosho na hapa hata inakujia wapi? Tero ũcio ũngĩ nginya na hau we ũragia andũ kĩ? Ũragia andũ kĩ? Si hata wewe ni mchokozi.
Na family.
Kwanza hizi vitu usipiga hodi kwako kwa nyumba. What next? Ndipo unaonaga sisi hatufukuzagi watu kwa kanisa sababu unaelewa huyu mtu si kupenda kwake. Nyamu tũtũma nĩ tũramwanũra. Tunamsukuma. Hizi vitu ni nyingi, usidhanie hivyo. Na tamaka mũndũ wa Ngai wokire wĩna ici. Nĩ mwagĩrĩire mbũri ngarĩaga.
Ma.
Na jogoo ta rĩu ingĩathiĩ kũrĩa jogoo na gathubu.
Ema.
Kukupea siri ya mbingu hii. Kazi yako ungekuwa kupata. Na hii ndio inatumaga tutafute manabii. Ukijua hii hata utatafuta mtu.
Asa.
Utakuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Munaongea na yeye.
Amen.
Unamwambia hapa baba, wacha tudhugumuze. Sasa muwezi kudhugumuza. Acha tutoke hapa usikie. Ni nani amekumia kwa choo? Ni Mary. Ni nani amekojoa? Ni Adrian. Auelewi. Na ndipo naonaga mimi hata mtoto wangu saa ingine nakosaga kumkelelesha. Ukweli. Nikiona hii si ameniibia, ni nini iko ndani yake? Dhambi ikikuwa ndani yake, ni nani anafanya kazi? Sasa si shaitani anataka nikue wapi? Hasira inaleta nini? Sababu utanena vibaya. Unaelewa hivyo? Unahukumu. Unaleta mauti kwa nyumba yako. Sasa vitu vingine hata unashindwa, hata unashindwa. Saa ingine mimi hata nashindagwo nasema ati atia, huyu ni aratharirie. Ati ni aratharirie naipanga. Naipanga kama nimeketi chini. Kama alifanya uovu, ni nini iko ndani yake? Ni dhambi. Sasa nimfukuze. Atakuta nani hapa nje? Umbwa na shaitani. Sasa huyu mtu neema ambayo nitaweza kumpea akae tu kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Ndipo akuje mpaka ajitabu, ajielewe.
Ajitambue.
Tunampe neema. Na hii neema sisi wote tupeane. Mpaka unapea mtoto wako na bibi yako na mzee wako. Nyinyi watu wa roho, hii inafaa ifanye kazi kwenyu. Waigua ni aratharirie, ti gũtinda ũkĩmwanũra ta nguo. Ukiwa mzee wangu dhambi ni nyingi sana. Mzee wangu ni mwihia au bibi yangu ni Sababu hata itakupea hasira hata wewe, sababu utaelewa ni nini inafanya kazi.
Ni mwihia.
Ni dhambi tu. Ukiona ameanza kutukanana, jua huyu akiri muguruki tutigane nake. Shaitani na shaitani maratwarana ũguo. Simubarikiwe.
Amen.
Wacheni tuombe.